Hali ya huzuni na simanzi imetanda katika Chuo Kikuu cha Maseno ambapo wanafunzi wa fani ya habari wamekusanyika katika idara ya habari kwa hafla ya kuwasha mishumaa kumuenzi mwanahabari Nick Kosgei ambaye alifariki Jumamosi katika maeneo ya Nandi kufuatia ajali ya ndege. Nick Kosgei anakumbukwa kama kijana mwenye bidii, kipaji na maono makubwa katika tasnia ya wanahabari. Kupitia jukwaa lake la Beyond the Headlines, aliamini katika kuangazia undani wa habari na kutoa uchambuzi wa kina ili jamii iweze kuelewa masuala yanayozunguka kwa upana na uwazi zaidi. Marafiki na viongozi wa wanafunzi waliokusanyika walisema wamepoteza si tu mwanafunzi mwenzao, bali pia mshauri na kiongozi aliyekuwa tayari kuwasaidia wengine kukua kitaaluma.
Nick was not only a mentor, he was someone who was a mirror of what we wanted. He achieved many goals that most of us are going to achieve, but it is a mirror of what we want, right? When I met Nick, that is when I was starting Silver Media, and I was curious about how they were making their posters, and I didn't know that they were working with Belvo. So I DM'd Belvo, nikamuuliza, "How do you create these posters?" And he told me, "Ingia Canva." I went to Canva, I tried, and then I went back. Nikamwambia, "This thing haiwork. How do I make it unique?" So he told me, "There's nothing else you can do, just be consistent in what you do."
I joined media department after some 4 weeks. So hata hiyo orientation yenye my colleagues wanaongelea, I was not around. But nilifika baadaye, and it happened that it was a coincidence that tulikuwa tuna share that destiny is all with Nick Kosgei. Most of the people labda wanadhani nilimcopy, but back in high school there is a movie niliwatch inaitwa Last Kingdom, an ancient movie ya kitambo, and these people were fighters, walikuwa wana fight that one day, one time they'll have their own empire na watakuwa safe from their enemies, na they had that slogan ya "Destiny is all." Me personally pia I picked it na nikaanza kuitumia. So kufika Maseno, coincidentally, Nick was using the same punchline. And I want to emphasize again, niseme tulipatana Nick kwa Kalenjin family. And venye alijiintroduce akasema, "I'm Nick Kosgei, I'm doing media," hapo ndio ikacatch attention yangu, and kuanzia hapo nikaanza kutrace Nick. So I've been following Nick as my mentor, na pia ikikuja poster design, nilikuja kurealize Nick alikuwa anapenda color brands za yellow, white and black. I also picked that from him.
It is very unfortunate tumepoteza mwenye tulikuwa tunategemea sana, who really inspired us so much. To me, alini inspire.
And our first encounter again with Nick in the field, when we were in first year, we had a demonstration, maandamano. We've never had such a hiyo maandamano tena tangu tuingie first year. And Nick was in the field, and Steve, tulikuwa na Steve kwa field. We went to cover the maandamano that ilikuwa wenye watu waliuliwa. Hiyo mnasikia mtu alipigwa risasi through the gate, akakufa. Tulienda kucover hiyo maandamano. And when we were in this maandamano, Nick was there. And what made us now to cover this thing more, Nick would do his coverage and post hiyo time, and we wonder how. Nick is in the field with us, yes. Nick is alone. We don't disagree that digital media were there. But in between minutes, Nick asha post kitu ameshoot kwa field. So it was me, Steve, Nick, and few people from digital media. We really grew the interest of having this crew because of Nick Kosgei.
All that I can say is Nick was a good guy. He is one of the people who oriented us to Maseno Radio and to this university. He's one of the people who inspired us to become who we are today. He's one of the people who taught us without expecting anything. He didn't rush us. He didn't try to pull us down. He always wanted the best for us, and he was an inspiration to all of us.
He's an embodiment of what we call self-drive.
Comrades? Destiny is all. Comrades? Destiny is all. Yes, that was Nick's greatest slogan, that destiny is all. And one profound thing ambayo utalearn kutoka kwa Nick, by the time someone comes up with such a slogan, it is someone who has a lot of background knowledge on what his life purpose was all about.
This is what's written here, destiny is all. This is what he told us. Told us destiny is all. That anyone can do anything they want to do, provided they put their heart to it. I'm glad he died having lived whatever he used to preach. He preached that anyone can do anything.
Hamu na mapenzi yake kwa taaluma ya wanahabari itaendelea kuishi mioyoni mwao. Wanafunzi hao wameahidi kuendeleza maono na ndoto alizoanzisha Nick Kosgei, wakisisitiza kuwa watahakikisha dhamira ya kuangazia masuala kwa kina na kuzingatia maadili katika uandishi wa habari inaendelea kudumishwa.
And if you see me strong today, I'll have to say it is courtesy of this man that stood and said, "Yego, you'll have to learn things on your own way. You'll have to learn things the hard way." And I don't regret it. I don't regret Nick akiniacha akanizimia mic. I will never regret that. I will not regret him making a poster, akaweka jina yangu na akaweka picha yake. I will never regret. Because he was teaching me something. He told me, "You need to build your brand by your own. I'm not going to create a brand for you. Sitaenda kwa field nikuonyeshe werewere. You'll have to go alone."
Huzuni na simanzi inaendelea kutanda katika chuo hiki kikuu cha Maseno kufuatia kifo chake Nick Kosgei, ambaye amekuwa mwanahabari ambaye alihitimu kutokea chuo hiki kikuu cha Maseno mwaka 2023, akiwa ni mwanga kwa wanahabari wengi ambao wanaendeleza taaluma yao katika chuo hiki kikuu cha Maseno. Nick Kosgei aliweza kuiaga dunia Jumamosi wiki iliyopita kufuatia ajali ya ndege iliyofanyika katika maeneo ya Nandi. Hivi sasa wanafunzi wengi wakiwa wamesema, wakimtakia Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi, mazishi yake ikipangwa kufanyika Ijumaa wiki hii. Nikiripotia JANALS MEDIA, jina langu ni Masese Terence.
May Nick rest in peace.
Destiny is all.
Focus.
Destiny is all.